Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano, upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Na hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nimekusogezeeni kipenzi cha watazamaji wa Alexander TV Online, I mean namzungumzia Bimdada Leyla Queen, au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV nakuja kuishi naye tu. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Alexander TV hatupoi, hatuboi. Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Yani niko poa.
Leila kama Leila.
Leila kama Leila.
Queen.
Queen ya.
Au sio?
Ya.
Naona umedamshi mama mtu.
Asante, kawaida yangu tu ya kudamsha.
Ya, kwanza hongera sana.
Asante.
Ya, siku zote Leila waga ni mtu ambaye nikikukuta kwa asilimia kubwa nakutaga tu umependeza, au sio? Labda ipi siri ya mafanikio yako?
Hapa ni kawaida yangu tu.
Kawaida yako.
Kawaida yangu ya kupendeza.
Kawaida yako kupendeza.
Eh.
Ya, vipi kazi pia nazo zinaendaje?
Kazi naenda sawa.
Ya.
Ya.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi yako ambayo ulikwenda kuidrop juzi hapa ambayo inajulikana kama Leo. Mapokezi yale pale ya muda mfupi umeyapokeaje?
Mapokezi niliyapokea vizuri. Kazi iko sawa.
Yeah.
Ya.
Lakini tunaona kazi haikimbii kama ambavyo tushazoea kuona kazi za Bimdada Leyla Queen zinakimbiza katika mitandao ya kijamii. Labda shida ni nini hasa?
Ya, hakuna shida yote ile. Hakuna shida, ila kazi ipo vizuri, kazi ipo vizuri.
Ya, labda kwa Bimdada Leila tungetamani utuambie kitu. Labda moja kati ya sababu ambazo unaona zinasababisha kazi yako ya leo ambayo ulikwenda kuidrop siku hizi mbili tatu hapa haikimbii kama ambavyo kazi zako zingine zinakimbia. Labda unahisi shida ni nini hasa ambayo inasababisha mpaka kazi hiyo hapo haikimbii kama ambavyo wewe mwenyewe ulitarajia?
Bro, kazi ni kubwa, tena kazi ni kubwa sana. Ila kazi yenyewe ile hatukuipromote gisi tulipromote ile ya mbele.
Mm.
Hadi watu wanaona kazi ile pale inakimbia, napambana mwenyewe.
Yeah.
Watu ambao wangenipromotia mwimbo hawakupromoti, nilipromoti mwenyewe. Yani nilijitahidi sana nipromoti kazi kadri ya uwezo wangu mimi.
Yeah.
Ndio maana kazi ile pale iko kwenye ile hatua pale.
Kwa hiyo mpaka kazi ile pale nafikia kwenye stage kama ile au kwenye hatua kama ile pale ni kwa sababu ya nguvu zako peke yako.
Ya nguvu zangu mwenyewe napambania ngoma yangu ili ifike mbali sana.
Bali kidogo. Ya, lakini pia tulipata vijitaarifa vya chini kwa chini, nasemekana kwamba Bimdada Leila sasa hivi wewe hauna, yani tuseme hauna maelewano mazuri na mtu aliyekuwa anakusimamia, mimi namzungumzia Sadddy Brown. Labda hii kitu iko vipi?
Kwa upande wangu mimi tupo vizuri. Tupo vizuri. Watu wanajua walikuwepo wanajua mimi na Sadddy Brown sisi ni wapenzi.
Yeah.
Ya, kwa muda hapa tumeachana. Hatupo pamoja tena kwenye mahusiano. Na focus na kazi yangu ya kazi kwanza, ila kwenye masuala mengine ya kikazi tuko pamoja.
Yeah. Okay. Ni masuala mengine ya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Ya, lakini tumeangalia katika mitandao ya kijamii, nimefuatilia sana siku hizi mbili tatu hapa, sijaona Sadddy akipromote kazi yako au kuiposti au hata kuweka linki status kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Labda shida nini hasa ambayo imesababisha mpaka Sadddy Brown hajaamua kusupport kazi yako?
Yeah. Tupo vizuri. Mtu akishongelea sijui ni, tupo vizuri na mtu. Mimi sijui vya kwake. Ya, sijui vya kwake, ila kwa upande wangu mimi tupo vizuri tu.
Iko vizuri.
Yeah.
Ya, au labda unaona asapoti kwa sababu ya kitu fulani, yaani hicho kitu ambacho kinasababisha asisupport kazi ndio tunataka tuelewe nini?
Yeah, hamna kitu. Aliamua tu mwenyewe, aliamua tu mwenyewe. Mimi napambania kwanza kazi.
Yeah.
Ya, napambania kwanza kazi, kazi kwanza, vitu vingine baadaye.
Baadaye.
Yeah.
Yeah. Nilifanikiwa kupiga mastori na Sadddy Brown akawa ametuambia kwamba Bimdada Leila ulikuwa umeposti katika mtandao wako wa kijamii wa Facebook ukawa umeandika kwamba umeamua kuachana na Sadddy Brown kimapenzi na pia hauhitaji kufanya naye kazi, utafanya kazi zako peke yako. Labda tungetamani tuelewe ilikuwa vipi mpaka ukaamua kuandika kitu kama kile katika page yako ya Facebook.
Bro, mimi kikazi tupo pamoja. Ila kwenye mahusiano ya kimapenzi, hiyo no, hatupo pamoja kweli.
Yeah.
Nimeamua tu nijikate. Kazi bro, kazi yani kazi hauwezi ukalinganisha kazi na mapenzi, hapana.
Yeah.
Kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Mapenzi kwanza ni nini? Mapenzi yatakutesa muda wote ule, lakini kazi, ukipambana na kazi yako utafika mbali sana na utapatia kipato.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Labda tukija hapo hapo, Sadddy Brown tulifanikiwa kupiga naye mastori na akawa amezungumza na kusema kwamba hawezi kufanya kazi na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Yaani in short anazungumzia ex.
Hawezi kufanya kazi na ex wake. Yaani awe naye alikuwa naye mahusiano afu ameachana, maybe aendelee kufanya naye kazi, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wake. Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Sadddy Brown kuhusiana na kauli hii hapa ambayo alikwenda kuizungumza?
Mimi sina mengi ya kumwambia na sina mengi ya kuongea. Mimi nahitaji tufanye kazi.
Yeah.
Tufanye kazi kwa shughuli, yani tufanye kazi, tuachane na mambo kama watoto, tusifanye mambo kama watoto vile.
Yeah.
Tufanye mambo kama watu wazima, tushirikiane pamoja kwa kufanya kazi. Kazi kwanza, mimi naongea hili swala nani sana. Mimi siwezi nikalinganisha kazi na mapenzi. Mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi. Tufanye kazi tu pamoja na ache utoto bwana.
Kwa
Tuwe kama watu wazima.
yeah. Kwa kile anachokifanya yeye ni nini?
Yeah. Bado pale naona ni stress.
Bado ni stress.
Yeah, akikaa chini akitulia tutakuwa vizuri.
Na ni stress za nini?
Ameachwa.
Ameachwa.
Yeah.
Nani ndo kamemwacha?
Leila amemwacha.
Ya Leila.
Yeah.
Queen kama Queen. Au sio? Ya, kuna kipindi fulani hivi Leila tulikuwa tunapiga mastori na wewe sana hapa hapa kwenye screen za Alexander TV, na wakome tuambia kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao unampenda Sadddy Brown sana sana sana, na endapo Sadddy Brown akikukataa utajinyonga, au sio? Ni moja kati ya kauli zako ambazo unazinukuu kipindi ambacho ulipokuwa unaongea hapo nyuma. Lakini sasa hivi tumeona wewe ndio umechukua uamuzi wa kuachana na Sadddy Brown. Labda ilikuwa vipi mpaka ukaamua kuachana na Sadddy Brown?
Bro, hata wadada zetu ambao wanaounga mandoa sijui marusi wanaachana kifula sisi wapenzi.
Yeah.
Yeah.
Moja kati ya sababu za kuachana na Sadddy Brown ilikuwa ni zipi?
Mimi sina sababu zozote zile, yani sina mengi ya kuongea. Mimi niliamua zangu niache mapenzi, nisijishughulikie na mambo yote ya mapenzi, nishughulikie kazi yangu kwanza. Mimi naongeaga kazi kwanza, mapenzi baadaye. Kazi kwanza. Mimi na focus na kazi yangu.
Yeah.
Mimi mkiniletea mambo sijui ya mapenzi sijui nini, hatopatana. Ila mkiniletea mambo ya kazi tutaenda vizuri.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Ya, hivi tungetamani tujue kidogo Leila, au sio? Sadddy Brown anatuambia moja kati ya sababu ambazo zilisababisha na yeye mkaachana kwa sababu wewe uligundua kwamba tayari ana mke na ana mtoto, au sio? Labda hiyo iko vipi? Tunataka utufafanulie kidogo kuhusiana na hiyo.
Bro, unajua kama kuna watu wanatongozwa na nani, na wanaume wa watu.
Yeah. Yeah.
Yeah, wanadate. Na wanajua huyu hapa yuko na mke, yuko na watoto, lakini wanadate tu. Hicho sio, isiwe suluhisho na isiwe sababu ya mimi na Sadddy Brown kuachana, no. Hapana.
Kwani
Nina sababu zangu mwenyewe na nishaziongea hapa. Mimi na focus kwanza na kazi yangu. Mimi napenda kazi sana. Nikujaga jifikiria, nikaona kulilia mapenzi na kujing'ang'aniza na mapenzi sana na kujitia nasema mapenzi sana sio vizuri.
yeah. Yeah.
Siwezi nikafanya kazi.
Au sio?
Yeah. Ila nikijitoa mapenzi, nikijiingiza mkazi, nitafanya kazi vizuri.
Au sio?
Yeah.
Ya, hivi labda Leila tungetamani utueleweshe fresh, au sio bana? Ya, unajua wewe ni mtu ambaye tulikuona ulikuwa ukimlilia Sadddy sana. Alafu unasema tu kwa sababu ya kazi umeamua kuachana na Sadddy Brown. Labda hiyo iko vipi au kuna kitu kingine ambacho unatuficha ambacho kipo kati hapa, kipo kati? Jaribu kutuweka wazi ili mashabiki wa Alexander TV waelewe ni kipi ambacho kilikuwepo katikati yako wewe na Sadddy Brown ambacho kilisababisha mkaachana.
No, hapana bro, mimi kiupande wangu mimi
Yeah.
nilikuwa namlilia Sadddy Brown, sijui Sadddy Brown kuniacha mimi nitajipiga kitanzi, hapana.
Mpaka ukamtolea nyimbo.
Yeah, mimi nina neno la kuongea kwanza hapo. Mimi sio eti niliacha Sadddy Brown sijui nimegundua ana mke na mtoto. No. Mimi nilifikiria hivi.
Yeah.
Nikijitia sana mawazo yangu yote kwenye mapenzi, sitofanya kazi vizuri.
Yeah.
Ya, ndo maana nimeamua ni focus kwanza na kazi yangu, yani pambane na kazi.
Yeah.
Hata kijitokeza nitapenda mwingine, sijui kama tutarudiliana. Yani sina ndoto tena kujiingiza mambo yote yale ya mapenzi. Hapana, mimi na focus na kazi yangu, mimi na focus na kazi yangu.
Yeah.
Ya.
Okay. Ya, labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Sadddy Brown kuhusiana na kusema kwamba anaamua kuachana kufanya kazi na wewe kwa sababu ya mmeachana kwenye swala zima la mahusiano?
Ya, mimi kazi nitafanya naye. Kuachana sio sababu ya kuacha mambo yote. Kuachana tumeachana kimapenzi, hatukuachana kwenye kazi.
Au sio?
Ya kazi tufanye kazi tu pamoja, tuendeleze mziki wetu, tuendeleze sanaa yetu ili tufike mbali.
Ya, au tuambie kwanza kitu kimoja, au isi labda pengine kuna changamoto ambazo utazipitia kufanya kazi na mtu ambaye ni ex wako?
Ya changamoto hazikosagi na zitakuwepo.
Yeah.
Ila hizo changamoto sijazipata.
Yeah.
Sijui kama nitazipata au sitazipata.
Au sio?
Ya.
Zipo lakini.
Ya mimi sijui kama zitakuwepo.
Yeah.
Ya.
Okay. Ya, basi tungetamani utupe neno moja au Umwambie Sadddy Brown neno lolote lile kuhusiana na issue hii hapa.
Yeah, mi Sadddy Brown sina mengi ya kumwambia. Mi na neno tu moja la kumwambia, asifanye vitu kama mtoto mdogo. Yule pale ni kama vile bosi wangu. Yaani alikuwa anashika sehemu mbili kwangu. Alikuwa anashika sehemu ya kuwa bebi wangu mimi na bosi wangu.
Baby baby.
Niliacha ile nafasi ya kwanza, ile sijui bebi, nimeiacha.
Yeah.
Nataka sasa tuwe na nafasi, ile nafasi ya pili iwe nafasi ya kwanza. Ayo kama mtu kama bosi wangu vile. Tufanye kazi pamoja, tusifanye mambo kama watoto wadogo. Yeah.
Yeah, hivyo tu. Ya, labda una kipi cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi yako ambayo ulikwenda kuiachia, na pia uambie lolote lile kuhusiana na kazi zako ambazo zitafuatia baada ya kazi yako hiyo hapo ambayo ulikwenda kuiachia ambayo inakwenda kwa jina la Leo.
Ya mashabiki zangu, neno ambalo naweza nikawaambia, wazidi kunisapoti, kunifuatilia kwenye kazi zangu. Unajua mimi bila wao siwezi nikaweza kitu na siwezi nikatoboa.
Yeah.
Yeah, wazidi kunifuatilia tu na kucomment na kulike. Kazi yangu yuko YouTube kule, sijui waandike tu LEYLA QUEEN kwa nani, kwa wimbo wa nani wa wimbo wangu unatambulishwa kwa jina la Leo. Waingie tu YouTube pale wakiandika LEYLA QUEEN Leo watapata ngoma yangu mpya ambayo nilipandisha.
Unakwenda kuiachia, au sio?
Yeah.
Ya, labda una kipi cha kuambia kuhusiana na kazi zako ambazo unatarajia kuzifanya baada ya kazi yako hiyo hapo ya leo?
Yeah, nina kazi nyingi sana. Nina kazi nyingi sana. Ila wazidi kwanza kunisupport kwa hii kazi yangu ambayo nilipost kwanza.
Au sio?
Yeah.
Neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Yeah.
Au sio? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano, pande shapu pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na LEYLA QUEEN. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani kwetu. Na pia usisahau ya kwamba hivi soon, au sio? Hivi karibuni alikwenda kuachia kazi yake ambayo ilijulikana kama Leo. Alikwenda kuidrop kwenye channel yake ambayo inakwenda kwa jina la LEYLA QUEEN. Kwa hiyo itapendeza zaidi kama ukitembelea katika channel hiyo hapo, na usikose kusubscribe, like na comment. Utakuwa umefanya kitu kimoja kizuri sana. Mimi naitwa Smakano, pande shapu pande chumo kistuka mfupa huu na au sio bana? Behind camera nipo na director Zege na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.